Kutokea.
Mimi najuaga hapa labda wamebana. Sasa kumbe hapa kibonge, sasa kibonge mwenye kilo 60 uma ni kazi tunamkuta hoi.
Sasa leo tunamfundisha Msukuma kunywa wine. Njoni tucheke kidogo.
Nitalipasua. Ah, nimekosea. Ni huu mkono. Hivi, alafu naenda. Sasa kwa hiyo hapo mnakuwa mnamaanisha nini sasa? Ni sheria au sasa hapo maana yake sasa ndo namaanisha nini? Kwani mkinywa bila kupiga hizo cheers kuna shida gani?
Au pulizi.
Sasa maana sijapuliza.
Unapuliza.
Sasa maana yaani mimi nakunywa vizuri hapo wewe unanicheka.
Unashika hivi na hivi. Mbona ishiko hivyo?
Sasa.
Na hapa ni Mboka Village. Hizi ni apartment nzuri kabisa zinazopatikana Kahama kama unavyojionea. Mazingira ni 10 over 10. Good customer care, good view, good weather condition. Jamani, hapa ni Kahama. Privacy, utulivu umezingatiwa. Na hapa wanatoa huduma zote mbili, yani namaanisha it either wewe umekuja tu pale kuswim na kula na kuondoka, au umekuja unachukua room. It's either utapenda kupikiwa au utapenda kujipikia kwenye apartment yako. Apartment ni kali, mazingira yanajieleza. Hebu mwangalie Msukuma alivyokuwa anaenjoy kwenye pool.
Bora ni maisha mafupi ni siku.
Wana sehemu nyingi za kuchill kama hapo unaangalia TV ukiwa nje, nearby kuna swimming pool. Apart from swimming pool kuna pool table. Unaweza kujiorganize wewe na rafiki zako mkaja hapa mkaenjoy, mkajipikia, mkaswim just to have some fun. After all, life is too short, my friend. Bila kusahau kila room ina jacuzzi. Ukitoka kuswim maji ya baridi unakuja kujipoza na maji ya moto. Kama mnavyomwona Msukuma hapo hakuwa amewahi kuingia kwenye jacuzzi. Kwa hiyo ana experience new life, new things. So guys, kama wewe uko Kahama unatafuta sehemu ya kuchill weekend au hata kama sio weekend, kichwa kina stress, njoo Mboka Village uenjoy. Maisha ni mafupi. Kahama nzima apartment ni moja tu, Mboka Village.